Kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Jeremiah Kuloba Makabeji ama Makabichi, na saa hizi nimeona watu wanaongeza juu yake ati Jeremiah Kuloba Makuku, sababu nimeanza kujihusisha pia na mambo ya kuku. Mimi ni MCA wa township hapa ward. Leo nimefurahi kwa sababu ndoto ya watu wa township inaendelea ikitimia moja kwa moja. Township ni wodi ngumu, ingawaje township ni wodi ndogo. Watu wote ambao watatoka reserve watakuja hapa town kutafuta kazi na kazi hakuna. Kwa hivyo wazo langu kubwa ambalo lilinisukuma nilete huu mradi wa kuku ni ajira na mapato. Tunataka vijana wajiajiri, wamama wajiajiri, wazee wawe na discipline ya kurudi kwa boma kuangalia kuku zao kama zimerudi kwa nyumba, badala ya kurudi saa 3 watarudi mapema waangalie maboma yao. Township ilikuwa imelala. This is a program yenye mtu ataanza na yai moja, mayai 10. Ukipata pesa zako usiharibu, nenda peleka. Tutakuwa na egg manager ambaye atajua mayai ni mazuri, akuwekee kwa incubator, yague, uende uweke kuku zako wa vaccinate. Tutakuwa na daktari atakuwa anatembelea hizi incubators zote, na members wa incubators watakuwa tunajua wako hapo. Aliyeanza na kuku 10 mwaka kwenda kuisha, tunataka awe na kuku 500, atoe kuku 50, ambapo Disemba kuku inauzwa 1,000 na kitu, si ndivyo? Atoe kuku 50 alipe na abakize kuku 450 waendelee kuzaana, apelekee mtoto shuleni. Sisi sasa tumetoka ile enzi ya kwenda kuombaomba kusema tusaidie mtoto aende shuleni. I think mimi saa hizi nataka ukiniita unaniambia mheshimiwa, tusaidie na mayai 100 tuweke incubator itoe vifaranga. Mimi kuna mayai on top of these eggs of these incubators, tumeleta mayai 5,000 for a startup. Every incubator itapata mayai 200. Then we shall be left, every incubator yenye umepata leo mtakuwa na startup eggs ya mayai 200, then 1,000 eggs. Kuna wengine hata uwaite uwaambie njoo mradi ndio huu. Kuna watu tutalazimisha tu tuwe tunampa mayai 20, mayai 30. Mtu mnajua watu wengine wana shida lakini wao waongei. Tutaona tu huyu ana shida, tupeleke mayai, tumpatie vifaranga, tutibu from the 1,000 left. Kuna wengine hawana uwezo wa kununua hata hayo mayai, tuanze kuwapatia 300 farmers against one incubator, na nagezi ni more.
Hii ndiyo mawazo tuliyekuwa nayo wakati ulipokuja kutuomba kura, ulituzungumzia mawazo haya, ukasema wewe unataka kufikia moyo wa mwananchi, na leo umethibitisha kwamba ile mwanzo wako hata kama imechukua muda kidogo, lakini leo umeifikia. Na mimi nataka kukushukuru wewe, maana ukweli ni kwamba sisi tunachagua viongozi ambao tunataka waangalie maisha yetu, wainue maisha yetu. Hiyo ndio kusudi ambaye tumechagua nyinyi viongozi. Na leo nataka kukuunga mkono pamoja na uongozi wa gavana, maana ninajua haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa gavana.
Tumefurahi sana sana sana, especially my group, because hii mashini inaenda kutuletea na kutufundisha jinsi ya sisi wenyewe kutafuta mapato. Tumeshukuru sana wale ambao walihusika na kutuletea mradi kama huu. Sisi tumechoshwa na hii mambo ya kupewa shilingi 50 50. Heri mtu atufundishe jinsi ya kuvua samaki kuliko ati anatuletea kidogo kidogo. Hiyo hiyo pesa unakula unamaliza. Kwanza sisi Waislamu Wanaua wanatusema kwamba sisi tumezoea mchele na shilingi 20 20 na 50.
Mchele.
This time sisi pia tumechanuka, na hiyo tumesema tawe. Hii mashini ni mashini ya nguvu, tena haijatolewa hapa karibu, ni mashini imetolewa ng'ambo, na sisi tumefurahia na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza ili waweze kutuletea miradi ingine ya kusaidia wananchi. Hii ndio sisi tunataka, hii ndio maendeleo tunataka katika mji wetu wa Bungoma. Tumechoka na ile mambo ya shilingi 50 50.
Tested. Alafu nataka kuona Bishop Wartwene, then Chepkube na Bernard. Nataka msimame hapa. Eh? Alafu kuna